Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa soko la Kariakoo waliohamishiwa soko kuu la Kisutu wameiomba serikali kuwaongezea muda zaidi wa wao kutotozwa tozo za sokoni hapo badala ya miezi miwili iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwani kutokana na maafa waliyoyapata watahitaji muda hadi mzunguko wa biashara utakaporudi kama awali. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara wa kitengo cha dagaa na samaki wakavu kutoka soko kuu Kariakoo wameshukuru serikali kwa kuwashika mkono na kuwapa tumaini, huku wakiomba kwa kuwa wamehamia soko la Kisutu waje na mkakati utakaowezesha kutangaza biashara zao. Naye makamu mwenyekiti katika soko la Kisutu ametaja miongoni mwa wafanyabiashara ambao wamefika sokoni kwake ni wa kitengo cha samaki wakavu na dagaa, vigori, simu, mizani na pembejeo za kilimo.
Wa Kariakoo maafisa wetu walikuwa na orodha kamili hadi jana. Kwa sasa ingawa bado sijapatiwa, lakini wapo wa upande wa dagaa na samaki wakavu ambaye wako 70, lakini pia wapo hao wa samaki na mabucha, katika mabucha samaki wabichi ambaye wamepewa mabucha mawili kama kikundi wanayatumia na mabucha mawili ya nyama. Lakini wapo wale wa vigori pamoja na simu na kadhalika ambaye na wao wako kwa ajili ya kuratibu watu wao, wameshaelekezwa eneo husika nao wataingia.
Kwa kweli tulikuwa tulishakwama na eneo hili hapa kiujumla ni pazuri, lakini kibiashara hatuelewi itakuwa vipi, kwa sababu inabidi watu wazoee. Umeelewa? Na tuliambiwa hivyo kwamba tunakaa muda wa miezi miwili pasipo kulipa ushuru. Kwa hiyo sasa hivi hata siku 5 bado, lakini hatujagusa lolote kuhusu hilo. Kwa hiyo tuko katika angalizo, tunaangalia je, ile miezi miwili ambayo tumeambiwa itakuwa sahihi?
Lakini kwa hali hii hapa tuna biashara ambayo inatakiwa wateja, tupate wateja wale waliokuwa wanakuja hata kutoka nje, walikuwa wanakuja wateja Kongo, wapi wanachukua mzigo. Kwa sasa hivi tumefedheheka kutokana na hali ya biashara na msukosuko iliyotupata kule. Msingi nayo ndio kama hivyo imeporomoka, na tuliambiwa meza sisi tuache. Leo tunaondoa meza, ina maana kwamba kule wametufukuza na majanga haya tuliyopata. Tunaomba serikali watufikirie sisi upande wa samaki na dagaa.